Mheshimiwa Festo Sanga. Wakati huo Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya anajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hoja hii iliyoko mezani ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Mimi nina mambo matatu. Wakati Mheshimiwa Elibariki Kingu anachangia kuhusu mafanikio ya Mheshimiwa Rais kwenye uwekezaji wa sukari, na hili waweze kutambua Watanzania, ni kwa mara ya kwanza wakati wote wa Ramadhani hatujaona sukari ikiadimika. Hili ni jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais amelisimamia, na mfungo wa Ramadhani umeenda vizuri, hakuja kuwepo na kelele yote kuhusu sukari. Kwa hiyo ninaunga sana haya maelezo ambayo ametoa Mheshimiwa Kingu. Mimi nina mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la Lumbesa. Mheshimiwa Waziri, mimi ni mhanga mkubwa sana wa changamoto ya Lumbesa. Na ninapozungumza sasa hizi wananchi wa Makete na mikoa mbalimbali nchini, inawezekana anaweza kawa na nyota ya nuru na ya matumaini kwamba labda serikali inaweza katoa mwanga kuhusu swala la Lumbesa kwenye taifa letu. Na Mheshimiwa Waziri, ile nitahitaji kushika shilingi. Kwa sababu gani? Ukikaa na Mheshimiwa Bashe anakuambia swala la Lumbesa ni swala la Wizara ya Viwanda na Biashara. Na unakuta na kwa 100% ni sahihi, kwa sababu nyie ndio watu wa vipimo. Mheshimiwa Waziri, taifa letu la Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio taifa pekee ambalo tunapima mtu kwa kumkadiria kwamba gunia likifika kiwango hiki ndio limetimia gunia moja. Ukienda Kenya, ukienda East Africa zote nchi, hakuna utaratibu wa kupima kwa kumkadiria mtu kwamba kwa kimo hiki ndio gunia la vitunguu limetosha pale Singida, kwa kimo hiki gunia la vitunguu limetosha pale Iringa, na kwa kimo hiki viazi gunia limetosha. Mheshimiwa Waziri, it's a high time now tuchukue nafasi ya kuintroduce vipimo kwenye upimaji wa mazao yote nchini. Kwa sababu gani?
Taarifa.
Swala la Lumbesa is a mindset.
Taarifa.
Is a mindset. Mtu anadhani gunia likiwa limefungwa kile kilemba cha juu ndio lumbesa. Kumbe hicho cha kilemba ukienda kuweka kwenye mizani inawezekana hakijafika gunia la kilo 100. Kwa sababu concept ni hii. Kilo 100 ndio sawa sawa na gunia moja. Hasa wakulima tuwatoe kwenye hili ombwe la kudhani kila kitu ni lumbesa. Tu introduce vipimo. Mheshimiwa Waziri, una nafasi kukaa na TAMISEMI. Kuna selling points maeneo tofauti tofauti kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu. Wekeni mizani, wakulima wasiibiwe na mfanyabiashara asiibiwe, ili concept ya mindset ya swala la lumbesa iweze kufa kwenye taifa letu. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana sana sana, sisi watu wa Makete ninavyozungumza saa hizi, wakulima kule, wafanyabiashara wanagombana na halmashauri, ni lumbesa lumbesa. Sasa haonekani, haeleweki yupi anaibiwa yupi haibiwi, haieleweki. Kwa sababu gani? Hakuna mizani ya kupima. Concept yetu ilikuwa ni ile, mbona sukari mnapima kwenye kilo? Mbona unga mnapima kwenye kilo? Mbona nyama mnapima kwenye kilo? Na hata parachichi nilisema limeanza na mguu mzuri linapimwa kwenye kilo. Ingekuwa parachichi aliuzwi kwenye kilo, ingeleta matatizo makubwa kwenye taifa letu. Kwa ninaomba sana wizara, kesho mnapokuja kutusaidia kufunga hoja, mtupe majibu swala la lumbesa kwenye taifa letu, ili wananchi wangu wa Matamba na wananchi wangu wa Makete na wananchi wangu wa Kinyika waweze kupata suluhisho la swala la changamoto la lumbesa. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Waziri, wakati tunazungumza hapa kuna swala la Kariakoo. Nimesoma, nimepitia hotuba yako yote. Swali langu moja tunataka nijiulize, wafanyabiashara wa Kariakoo anayewatetea ni nani kwenye nchi? Kwa sababu nimepita kwenye hotuba yako sijaona chochote kinachozungumzwa. Kariakoo is our own Dubai. Kariakoo ndio Dubai ya taifa letu, na ndio iko chini ya wizara yako, iko chini ya wizara ya fedha, iko chini ya wizara nyingi tu. Ni mpango gani mkakati wa serikali yetu kuhakikisha wanazidi kuinusuru Kariakoo? Kwa sababu kiuhalisia, Mheshimiwa Waziri, Kariakoo inazama. Hilo ndio ukweli ulioko wazi. Nenda kaangalie flow ya wafanyabiashara wa kigeni Kariakoo imepungua kwa asilimia zaidi ya 30, zaidi ya asilimia 40. Kwa nini imepungua? Mheshimiwa Waziri, ni vema mkaenda mkafanya vikao na wafanyabiashara wa Kariakoo, mkakubaliana ni nini kifanyike ili Kariakoo kama Dubai yetu iweze kuinuka, ili kama Kariakoo Dubai yetu isizame. Saizi Kariakoo is moving to Uganda, Kampala. Kariakoo now is moving to Lusaka. Kariakoo now is moving to Lilongwe. Biashara sasa wa Tanzania wamegeukia kwenda kwenye mataifa ya jirani.
Tumefungua milango kwenye mataifa jirani ndio tukafuate bidhaa, wakati sisi ndio tulikuwa tunalisha East Africa nzima. Leo hii bidhaa nyingi tunachukua kutoka kwenye mataifa ya East Africa. Wapi tumekwama kama taifa? Kama mawaziri ninawaomba sana, jisikieni uchungu kuona Kariakoo inazama. Kama kuna changamoto za kikodi, mimi kama mbunge nashauri kaeni na Wizara ya Fedha, kaeni na TRA, mjue jinsi gani mnaweza mkainusuru Kariakoo na changamoto za kikodi, Kariakoo ikaremaa. Leo hii unakaa na mfanyabiashara anasema naenda kufuata shuka Uganda, naenda kufuata mizigo Uganda. Why Uganda and not Kariakoo? There is a problem. Tunaomba Mheshimiwa Waziri iangalie Kariakoo kwa jicho la karibu, kwa sababu utasema mbona unaizungumzia Kariakoo tu? Kwa nini uzungumzie Arusha? Kwa nini uzungumzie Mbeya? Sisi Kariakoo, kwa maana Kariakoo ndio inailisha Arusha, ndio inayoilisha Mbeya, lile ndio shamba kubwa linalolisha taifa letu. Ni lazima na nyie mwichukue hii kama Dubai yetu, mkaiangalia kwa mtazamo wa karibu sana. Wafanyabiashara wamepungua. Kesi ukienda nenda Msimbazi Posti, nenda Central, utakuta wafanyabiashara wa Kikongo, wafanyabiashara wa Nigeria wamekamatwa pale. Kama umekamata risiti ya mzigo iko ovyo, deal na ile aliyetoa ile risiti ni nani? Usijini wafanyabiashara wa kigeni. Ukimuintimidate huyu unazuia kesho kurudi, kesho kutwa anatafuta njia nyingine ya kwenda. Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, icheki Kariakoo kwa jicho la karibu. Jambo langu la mwisho ni uwekezaji kwenye mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana swala la Liganga na Mchuchuma, na kwenye hotuba yako hapo ukipitia umezungumzia Liganga na Mchuchuma, unasema hivi matumizi ya chuma nchini yameongezeka kutoka tani 226,000 hadi tani milioni 1. Toka nimezaliwa inazungumzwa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi ya SGR, tuna miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, na uzuri ya SGR sio kwamba imekomea hapa, inaendelea SGR. Hii miradi yote inatumia chuma. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, Liganga na Mchuchuma ianze kufanya kazi ili tuweze kunusuru taifa letu. Lakini pili, nilikufuata kwenye meza yako nikakuomba. Sisi Makete tuna weather ambayo inaweza kuzalisha mianzi kwa ajili ya kutengeneza toothpick, lakini leo hii toothpick zinatoka China. Ninaomba kwa fursa ambayo uko nayo usiconcentrate sana kwenye coastal zone corridor kwenye uwekezaji. Kuna huku pembezoni mwa nchi kama Makete, kuna sehemu nzuri ambazo unaweza kuwekeza na ukalisaidia taifa letu kwenye maeneo ya kilimo, kwenye maeneo ya viwanda mbalimbali. Tunaomba sana utembelee kwenye maeneo yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mambo mengi sana, ni haya mamangu matatu, lakini Mheshimiwa, Mungu akubariki sana na asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga kwa mchango wako.